Kesha la asubuhi, Juni 4. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya upendo na rehema nyingi maishani mwetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi, na hata sasa kila mmoja ana haki ya kusema jina lako litukuzwe. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi, akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Mada ya leo inasema dhamiri iliyoamshwa. Imejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 aya 34. Neno la Mungu linasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Uamuzi wa maendeleo katika mambo ya kiroho, uchaji Mungu, wema na shughuli vimefanywa ndani ya kanisa. Mahubiri yamehubiriwa kuhusu dhambi ya kumnyang'anya Mungu katika zaka na sadaka. Wengi walikiri kwamba hawakuwa wametoa zaka kwa miaka mingi, na tunajua ya kwamba Mungu hawezi kuwabariki wale wanaomwibia yeye, na kwamba kanisa ni lazima lipate matokeo ya dhambi ya kila mshiriki mmoja mmoja. Ndugu mmoja alisema kwamba kwa miaka miwili hakutoa zaka zake na alikuwa katika hali ya kukata tamaa, lakini alikiri dhambi yake, akaanza kupata tumaini. Nitafanya nini? Aliuliza. Nilisema, toa maelezo yako kwa mtunza hazina wa kanisa ambayo yatakuwa kama ya kibiashara. Aliona kwamba inaweza kuwa ombi la ajabu, lakini alikaa chini na kuanza kuandika. Kwa thamani ya kile nitakachopokea, ninaahidi kutoa. Alionekana kama mtu anayesema, je, huu ni muundo sahihi wa kumwandikia Mungu maelezo? Ndiyo, aliendelea, kwa thamani ninayopokea. Je, huwa sipokei baraka za Mungu siku baada ya siku? Je, malaika hawakunilinda? Je, Mungu hakunibariki kwa baraka za kiroho na za dunia hii? Kwa thamani ya kile nitakachopokea, ninaahidi kutoa jumla ya dola za Kimarekani 571.50 kwa mhazini wa kanisa. Baada ya kufanya yote katika sehemu hii, akawa mtu mwenye furaha. Katika muda mfupi, alipeleka maelezo na kulipa zaka katika hazina. Pia alitoa mchango kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka kiasi cha dola 125. Ndugu mwingine alitoa maelezo ya dola 1000 akitarajia kuilipa yote ndani ya majuma machache, na mwingine alitoa maelezo ya dola 300. Kama umemwibia Bwana, fanya marejesho. Kwa hali yoyote, sahihisha yaliyopita na muombe Mwokozi wako akusamehe. Je, hutamrejeshea Bwana vilivyo vyake kabla mwaka huu pamoja na kumbukumbu zake havijawekwa katika faili za milele? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hii ni Juni 4 na mada inasema dhamiri iliyoamshwa. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.